Sijui nisemeje, lakini to the best of my knowledge najua jamii ya watu huwa inajengwa na pia kinyume chake jamii ya watu huwa inaharibiwa. Na kuna watu ambao Allah kawakirimu uwezo huwa wachache ndo wanao uwezo wa kujenga jamii. Sasa watu hutayarishwa wawe hivi na wasiwe hivi. Umenifahamu eh? Watu hutayarishwa. Kwa hiyo huyo ambaye anakataa ni kwamba hajaandaliwa. Tukichukulia mfano wa kimazingira, nisikilize vizuri eh? Na ni somo kwetu sote. Mfano wa kimazingira. Zamani wakati mimi nilipokuwa mdogo, katika miaka ya kama nakumbuka miaka ya 80 hivi, nilikuwa nishaanza kuendesha Vespa. Siku hizo Vespa yangu ile 150 Sprint shilingi 100 najaza full tank na oil. 100 hii 100 coin. Naenda Shell unajaza full tank. Zama zile ilikuwa tuna utamaduni wa kusaidiana. Ukimkuta mtu njiani anatembea kwa mguu wala humjui, wala pengine sio njia ya kwenu, pengine umeenda njia ya kusini, unakuja zako mjini sasa. Unasimama, mwenzangu vipi, unaenda wapi? Mimi nafika hapo fuoni, kaa twende. Wala hana mashaka, hakutilii mashaka kama ambavyo wewe hukumtilia mashaka. Unajua huyu ana dhiki, na kulikuwa kuna dhiki ya usafiri kweli, kwa sababu kama njia ya kusini gari moja tu siku hizo. Tena huyo uiamkie saa 10 ya usiku uingie garini ndio uje zako huku. Ukiikosa hiyo ushinde mpaka kesho. Sasa tulikuwa tunasaidiana. Kwa hiyo anayesaidia anasaidia kwa ikhlasi, na anayesaidiwa hana mashaka. Tulikuwa tunakaa kama ndugu. Lakini hebu angalia sasa hivi, anakuomba mtu lifti, anataka kile chombo unachoendesha. Umempakia nyuma, anakuchoma bisibisi za mbavu. Unaanguka, yeye kaondoka na pikipiki huyo, kenda zake. Au anatumika mtoto wa kike, ndo mwepesi wa kuonewa huruma. Wewe unamchukua mtoto wa kike, na bara ndo anaibiwa sana watu pikipiki hivyo. Unampeleka mahala, mahala anapokupelekesha kuna kipori hivi, kichaka njiani. Mkifika pale kichakani pana michanga michanga mingi, unapunguza mwendo. Ukipunguza mwendo kosa. Washakuvamia watu, wanakupiga. Ukijifanya unajua, wanakuua kabisa, wanaondoka na chombo. Sasa yule mwanamke katumwa. Sasa hivi nafsi za watu zimechafuka. Huyo anayetoa haaminiki, na anayepewa ndo maana huwa haamini. Tumefahamiana vizuri eh? Mazingira yako hivyo. Sasa usihoji hivyo vitu, kwa nini imekuwa hivi, nifanyeje? Sasa pafanywe mazingira ya kuwaandaa watu. Watu hawana elimu ya mambo haya tunayoyasoma hapa. Sema huyu anatoa sadaka, anataka thawabu ya Mungu. Huyo unaemba, mimi na wewe tunajuana tangu lini? Inahusu nini bwana? Mimi nina njaa na shida ya kitu chako bwana. Toka nda zako bwana. Maana haaminiwi anayetoa, anajiuliza mwenye kupewa, huyu ana nia gani na mie? Kinachofuata baada ya hichi chake anachonipa nini? Ajui. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo tahadhari, watu hawa wanachukua tahadhari. Dunia imechafuka. Mengine wala hayasemeki hapa, lakini ningeyasema si mahala pake. Basi inatosha hiyo mfano nilokupa. Lakini ninachokwambia, watu huandaliwa. Hao wote ambao tunasoma habari zao hapa walikuwa katika ujahili wa hali ya juu, lakini walilelewa, wakasomeshwa mpaka wakafikia level hii. Kwa ridhaa zao, kwa hiari zao wakawa wanafanya.
Baada ya kufahamu. Hao hawajafahamu, sasa utawafosi vipi? Wallahu aalam.